Hallelujah. I greet you in the name of Jesus Christ. God bless you. My name is Evangelist Joseph Mwiti. Nimeokoka, I'm saved. Jesus Christ, Son of Living God, is my Lord and my Savior. Nampenda Yesu Kristo. I love Jesus Christ. Na napokuja siku ya leo katika kuzungumza na wewe, naamini ya kwamba Mungu atakusaidia. Malengo yangu makubwa ni kwamba ukapate kubarikiwa, ukapate kuokoka, ukapate kuingia mbinguni, ukapate kuwa mtu ambaye maisha yake yako salama. Sina nia ambao nifishe, niko na nia ya njema ya kuonyesha kwamba Kristo kama alivyofanya kwangu, na mimi nafaa nirudishe mkono ama nishukuru ama nifanye kile ambacho yeye anafanya. Yesu Kristo akasema, Baba yangu anafanya kazi na pia mimi nafanya kazi, according to the book of John chapter 5 verse 17. Yesu alisema namna hiyo. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na kutendee mema napokuletea ujumbe huu. Mungu atakusaidia in Jesus name. Amen. Na ujumbe wenyewe tunatoa kwa ile kitabu cha kitabu ya John, Matthew chapter 7 verse 15. Matthew chapter 7 verse 15 nasema hivi: Jiadharini na manabii wa uongo. Jiadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wameyavalia mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Ujumbe huu lengo lake kubwa ni kwamba yasikupate yaliyonipata mimi, maana kuna watu wengi sana wamepitia katika hali ya kukutana na watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, lakini wanakuwa ni kama kikwazo kile Yesu alisema wengine hawaingii, lakini wanazuia wengine kuingia. Hawaingii na wale wanataka kuingia wanawazuia. So hao watu, kuna hao watu ambao wamekwazwa kwa roho zao, wanachukia Mungu, wanachukia Yesu, wanachukia kanisa, wanachukia Injili, wanachukia watu wa Mungu. Na sababu kubwa ni hii, si kusema kwamba wao ni watu wabaya. Walikutana na watu ambao waliwadanganya kwamba wao ni watumishi wa Mungu, na ilhali hawakuwa watumishi wa Mungu, na wakawa ni kwamba maisha yao wameona watu wote ambao wa Mungu ni watu wa uongo. So ninapokuletea ujumbe kwa kifupi ni kwamba ukapata kujua kwamba kama vile kuna note ama pesa fake, kuna pesa ambazo ni original. Kama vile kuna Mungu, kuna pia shetani. Kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya. So usiseme yote ni mabaya. Haikui hivyo. Kuna mambo mazuri, kuna watumishi wa Mungu wazuri, kuna wahubiri wazuri, kuna manabii wazuri, kuna malaika, kuna mapepo, kuna Mungu, kuna shetani. Na haya yanapofanyika hivyo, inakupatia nafasi ya kuwa na tahadhari, unajihadhari, unakaa kwa njia ambayo ya kuwa makini. Usiamini. Hata Biblia inasema kwamba hata wale wahubiri wenu baada ya kuchunguza mwenendo wao, igeni imani yao. Hiyo ndivyo Biblia inasema. Kwa Biblia ikisema hivyo inaonyesha kwamba kuna wale ambao watajifanya kwamba wao ni manabii wa kweli na ilhali ni manabii wa uongo. So hivyo unakustahili ujue kwamba Mungu yuko na ni wa kweli, Yesu Kristo ni wa kweli mwanawe, na Roho Mtakatifu ni wa kweli, na ukapata kujua kuna watumishi wake Mungu ambao wanaitwa mitume wa kweli, manabii wa ukweli, mapasta wa ukweli, wainjilisti wa ukweli, wale walimu neno wa kweli, yaani watu ambao Mungu amewatuma wakiwa na nia ya kwamba wewe upate faida, wewe ufaidike. Kuna pasta mmoja ambaye aliletewa kesi na mke na mume wake, na alipoletewa ile kesi akawa anasikiliza vile ambavyo ile kesi mama vile anajieleza, baba anajieleza kisawasawa, na ikawa sasa kujieleza sawasawa, pasta akashawishika yule mume ndiye mwenye kuwa mpotofu, na akawa anaongea ni kama anaonyesha yule mzee kwamba ana makosa. Mzee akakasirika, akamwacha na mke wake hapo, akaenda. Alipoenda pasta akakasirika vile mshirika wake amemfanyia madharau, kumwacha na mke wake.
Na akaenda kama pia amesikitika sana. Lakini usiku akiwa amelala, akatokewa na Mungu akamwonyesha ile raki ama ile kitambaa ya kujipangusa miguu pale kwa mlango, akamwambia nataka ukue kama ile raki. Alipoamka asubuhi aenda kutafuta yule mzee, akamwambia kwamba nataka tusuluhishe ile misosano kati yangu na wewe. Sasa wewe rudi kanisani, mimi sina ubaya na wewe, nimeelewa mimi ndio nilikuwa na makosa, si wewe. So akawa amekubali ile mwito ya Mungu ya kwamba yeye ni kama raki na wale wanadamu ama wale washirika wao ndio ambao wanafaa kujipangusa na yeye. So akaona yeye ndiye anafaa kudharauliwa, wale washirika wake akapata kupewa heshima. So kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwaita, akawaanoint, akawaempower wapate kufanya kazi pamoja na yeye, ndio waokoe wanadamu, ndio wanadamu wanusurike. Maana wanadamu wako hatarini, wanadamu wako njia inaishia jehanamu, wako katika hatari ya kuangamia. So wanahitaji msaada ya Mungu, wanahitaji wokovu. Na ndio unaona Mungu alifanya kazi kubwa kumpeleka Kristo akapate kuja kutuokoa. Ndio tukusahau tuko tunasherehekea mambo ya Easter, vile ambavyo Kristo alikufa na akafufuka. So siku ya leo Mungu anakufunulia kuonyesha kwamba kuna wale watumishi wake wa kweli na kuna wale ambao si wa kweli. So wewe amini wale ambao ni wa kweli, wale ambao si wa kweli achana na wao. Mungu mwenyewe ndiye atakuja kwa hukumu, hata usiwahukumu. Yesu alisema acheni sikue pamoja, kuna yale magugu na kuna ile ngano. Wewe shiashe, jitenganisha na hiyo, wewe kaa mbali na wao, wacha hata kuwasengenya, wachana na wao. Wewe jiepushe na wao, na ukipata mwingine mueleze, mwambie kwamba epuka na hii na ile nyingine, lakini usijiingize kwa vita ambavyo vitakuwapo. Maana Biblia inasema kwamba watakuwako manabii wa uongo. Kwa kitabu kile cha Mathayo 24 ukisoma utakuta hiyo kitu inaelezewa vizuri sana. Second Peter chapter 2 hiyo kitu inaelezewa sana. Mahali nimesoma in the book of Matthew chapter 7 verse 16 imeelezewa kabisa itakuwako. Kitabu ya Deuteronomy chapter 13 inaelezea mambo. Biblia imejaa maneno ambayo inaeleza kwamba kutakuwako na manabii wa uongo, watu ambao wanakusha wakiwa na malengo ya kujichumia faida, wapate faida kutoka kwa wale waaminio, lakini wanaacha na roho za wale watu, hata wana uwezo wa kuwalaani kwa sababu ya pesa. Pesa wanaweza laani wale washirika, sile roho Yesu alikufia, wako na uwezo wa kusilaani kwa sababu ya pesa. Just imagine. Kuna pasta mwingine wa kweli aliniambia hii story, akaniambia kwamba kuna mhubiri wa uongo ambaye akili zao ni kama wangasimekuwa art na shetani. Wanafikiria tunafanya uigizaji katika kuhubiri ama kutumikia Mungu, wanadhani mimi ni uigizaji. Kama shetani amepofusa akili zao. Alikuja akamwambia kwamba kuna mama anahitaji maombi na anashinda kwake kwa mboma, na akamwambia kwamba wasindikizane na yeye, wakamwombea mama, lakini malengo kubwa ni kwamba wamtoshe pesa nyingi kwa sababu ya ile shinda yake, na akamwambia kwamba watafute nyoka ya plastic. Wakati mama anaomba, wanaomba kwa nyumba yake, maana ni mtajiri sana, warushe nyoka mahali ambapo watamwambia hii nyumba iko na nyoka na hii ni madhabahu inahitaji kuvunjwa na pesa nyingi sana. Na yeye pastor akamkemea akamwambia kwamba mimi ni mhubiri wa kweli, mimi si mhubiri wa uongo. Kwa hivyo hiyo maneno yako si sawa, itakuelekeza jehanamu. Itafaidi mtu nini akiwa atapata ulimwengu wote alafu roho yake ipotee? Pesa ni kitu ambacho cha muda. Kile cha maana ni ukapate kutembea katika utakatifu wa kina kweli na Mungu wetu atapa. So alikataa, lakini akaniambia kwamba ni kama andaye yule mtu hakuacha ile mishoni yake, maana baadaye alimuona akiwa amenawiri sana na akiwa anaonekana kama amepata pesa, ni kama yule mpango wake hakuachana nao ya kupora yule mama. So inafaa ujue ya kwamba kuna manabii wa ukweli na kuna wale wa uongo. So uwe makini na ukapate kuangalia Yesu akisema kwamba mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. So yale matendo, zile behavior, hao watu ni watu huwa na hasira nyingi sana. Anaweza kukasirikia udhani ya kwamba yeye ndiye Mungu. Anaweza kukukasirikia udhani ya kwamba wewe sasa uko kwa hatari sana. Lakini Yesu alisema kwamba mjifundishe na mimi, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu ya moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu mkinifuata. So Kristo Yesu, wale wamewatuma, wale wamewaita, ni watu wana value roho za wale wanadamu, wana value roho za wanadamu Kuliko kitu kingine chochote kile. Ni kwa sababu makusudi ya Mungu ni tukapate kuokoa wanadamu, waponywe, waokolewe, maisha yao ambayo imeharibiwa na shetani tengenezwe kuwe sawa sawa. Na ndio Kristo akasema jiadharini na wale manabii wa uongo. So kama umepitia mambo kama hayo, usikate tamaa na Mungu, useme Mungu kwamba si wa kweli na watumishi wake. Mungu ni wa kweli 100%. Na kama nasema hata zaidi 100%, lakini yako 100% ya kwamba Mungu ni mzuri, Yesu Kristo ni Mwokozi na ni Bwana, na kuna wale watumishi wa kweli wa Mungu, Mungu amewapaka mafuta ambao amewatuma wakapate kuwa baraka na kuokoa wanadamu. Kwa hivyo katika siku Mungu amenishawishi nikupatie ushuhuda ukapate kujua kwamba Mungu ako na wahubiri wa kweli na uongo. Yangu ushuhuda yangu mwenyewe yaliyonipata nitakushuhudia siku nyingine, lakini kwa leo nimekushuhudia ya Bible na ya watu wengine waliopitia mambo kama hayo, ndio kapate kujua kwamba Mungu ni wa kweli, na usikubali kuvunjika moyo na kuchanganyikiwa juu ya wahubiri ama dini za watu. Kristo ni wa kweli. Sisi hatufuati dini yoyote. Sisi tunamfuata Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka. Alitoa gharama yote, alikuwa tayari kulipa gharama yote kwa ajili yako ndio ukapate kuokolewa. So Kristo ndio unafaa umwangalie. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Ibrania sura 12, tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha na mwenye kukamilisha imani yetu, kwa sababu ya ile furaha iliyowekwa mbele zake aliustahimili msalaba na akadharau aibu. Na baada ya hapo, baada ya kufa na kufufuka, aliketishwa na Mungu kwa kiti chake cha enzi. Ameketi mkono ya kuume ya Mungu. Mara yale yaliyompata yote yalisaulika. Sasa ni raha na mstarehe na furaha, akingoja Mungu amtume mara ya pili kuja kutuchukua sisi ambao tumekubali kumwamini. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Kristo anakupenda. Yesu ana mipango mizuri na maisha yako. Amani ya Kristo iwe nawe katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Na kama hujaokoka, kubali kuokoka. Kuokoka ni ya kweli, na maana kama si kuokoka mimi singelikuwa hai, ningekuwa miongoni mwa waliokufa kitambo sana. Lakini kwa sababu ya kumkubali Kristo na kukubali kuhubiri Injili, ndio niko hai katika siku. Kwa hivyo ungetaka kuokoka, sema Bwana Yesu, na kukubali leo kuwe Bwana na Mwokozi wangu. Naamini ulikufa na ukafufuka, na wewe ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo niokoe, nisamehe dhambi na makosa. Ingia ndani yangu, tawala maisha yangu. Nimemkataa shetani, wewe Yesu Kristo, na kukubali kuwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa ajili ya kuniokoa. In Jesus name, amen, amen. Natangaza umeokoka maana umemuita Yesu. Imeandikwa mtu yote atakayeita jina la Yesu atapata kuokolewa. According to the book of Acts of Apostles chapter 2 verse 20-22, utapata hilo andiko pale ya kwamba mtu yeyote atakayeita jina la Bwana atapata kuokolewa. According to the book of Joel chapter 3 verse 37, God bless you. Chapter 2 verse 37, God bless you. Chapter 2 verse 37, kitabu ya Joel. God bless you in Jesus name. Amen, amen, amen. God bless you in Jesus name. Amen. You are saved.